Siku zote watu wanalia umoja, tunataka umoja, lakini ndugu zangu Waislam, umoja haupatikani kwa maneno. Umoja unapatikana kwa vitendo, bali sio vitendo tu, ni kumtegemeza Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la umoja. Kwa nini nasema hivi? Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Ewe Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyekuunga wewe mkono kwa kukupa ushindi na nusra, wa bilmu'minin, na hao waumini muhajirina na ansar. Kisha Allah amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wa allafa baina qulubihim, Allah azza wa jal akaziunganisha nyoyo zao hawa watu ambao uliokuwa nao muhajirina na ansar. Akaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, law anfaqta ma fil ardi jamia, lau ungelitoa vyote vilivyoko juu ya ardhi hii uwape hawa ili wapate kuwa kitu kimoja. Allah amwambia ma allafta baina qulubihim, hungeweza kuziunganisha nyoyo zao. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Walakin Allah allafa bainahum, lakini Allah azza wa jalla ndiye ambaye aliyeunganisha nyoyo za hawa. Innahu azizun hakim, kwa sababu Allah azza wa jalla ni aziz, ni aziz, mwenye nguvu asoshindwa kwa nguvu zake. Tena yeye Allah ni hakim, ni mwenye hikma ya hali ya juu kwa waja wake. Kwa hivyo inabidi yule aliwaunganisha wale ambao ni umma bora ndiyo tumlekee ili apate kuunganisha nyoyo zetu kwa kumuomba yeye. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam wanajjina min adh-dhulumati ila an-nur. Tuelekeeni kwa Allah. Hatuwezi kuwa pamoja ikiwa tutabakia katika ushirikina. Shirk inatenganisha watu, bali tauhid ndiyo inaweka watu pamoja. Na ndiyo Allah akatuambia munibina ilayhi, elekeeni kwake yeye Allah, tubieni kwa Allah enyi waumini, wattaquhu, na mumche yeye Allah azza wa jalla, wa aqimu salata, na endeleeni kusimamisha sala, wala takunu minal mushrikin, wala musiwe miongoni mwa washirikina. Man haula? Min alladhina farraqu dinahum, miongoni mwa wale ambao walioigawa na kuigawanya dini yao. Shattatuhu watafarraquhu wakanu shia, wameigawanya na wakabakia kuwa makundi mbali mbali. Allah anatueleza bila kuficha, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linashangilia kundi lake, kila mmoja anashangilia watu wake. Nahnu aswabu wa nahnu aswabu, sisi ndiyo tuko sawa na sisi ndiyo tuko sawa. Tuelekeeni kwa Allah ili tusiwe miongoni mwa washirikina wale ambao wameigawanya dini yao.